Hatua muhimu katika kubuni serikali ni uteuzi wa makatibu wakuu wa idara na wizara mbalimbali. Kwa sasa serikali ikiwa na idara 41, kila moja ikiongozwa na katibu mkuu. Tume ya kuwaajiri wafanyakazi wa umma PSC ikihitajika kisheria kuongoza shughuli ya kuwahoji na kuwachunguza wanaoomba kazi hizo. Baada ya kuwaalika wenye nia mwezi Agosti, Wakenya 2108 wameandikia PSC barua ya maombi, jukumu sasa likiwa kwa tume hiyo kuwachuja hadi 250. Kuanzia Jumatatu wiki ijayo, PSC inatarajiwa kubuni mbinu za kuwachuja na kuchapisha majina ya watu wasiopita 250 kwenye magazeti mawili hapa nchini, kualika Wakenya kutoa maoni na hisia zao kuwahusu kwa muda wa wiki moja. Baada ya kukagua majibu kutoka kwa umma, mahojiano yataandaliwa, kila aliyeomba kazi akijitetea ni vipi atatosha kupata kazi hizo. Shughuli ya kuwasaili ikitarajiwa kuchukua angalau wiki moja. Tume ya PSC itawachagua Wakenya watakaotosha vigezo na kuwasilisha majina yao kwa idara muhimu za serikali kutoa taarifa dhidi yao. Idara hizo zikiwa kama vile tume ya kupambana na ufisadi EACC, idara ya upelelezi wa jinai ya DCI, idara inayochunguza mikopo na nyinginezo. Watakaopita kigezo hicho watawasilishwa kwa rais atakayefanya uamuzi ni nani atakayeteuliwa kwa kazi gani. Profesa Kobia anasema makatibu wakuu wa sasa walihitajika kuomba kazi hizo upya, hivi kwamba watachunguzwa upya kama wengine.
I, Karanja Kibicho.
Lakini hata baada ya rais kuteua makatibu kulingana na idadi ya idara atakazobuni, lazima wachunguzwe na kamati husika za bunge kabla ya kuteuliwa rasmi na kuapishwa kuanza kazi. Mchakato huo ukiashiria huenda ikachukua muda kubuni baraza la mawaziri, hasa uteuzi wa makatibu wakuu, ikizingatiwa msimu wa Krismasi unaowadia hivi karibuni, wakati ambapo bunge la kitaifa lingali kubuni kamati za kiidara zinazohitajika kuwachunguza watakaoteuliwa. Yote haya yakitarajiwa kukamilika mwaka ujao, wakati ambapo makatibu wa sasa watasalia afisini kutekeleza majukumu ya idara zao hadi warithi wao wateuliwe. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.